Karibisha kabisa katika kipindi chetu leo, tunaangazia siku ya mtoto wa Afrika na hapa nipo katika kata Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Lakini pia nikukaribishe kwamba Simamia TV tumefungua madirisha ya matangazo. Kama unahitaji kutangaza biashara yako, unaweza ukasogea kabisa katika ofisi zetu ambazo zipo Kabanga ukajipatia kabisa ofa yako wakati huu ambapo tupo katika ofa ya matangazo. Lakini pia niseme kwamba unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV. Lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ya www.simamia.com. Siku ya mtoto wa Afrika hii imetokana na wakuu wa nchi za Afrika kukubaliana kuadhimisha siku hiyo ya mtoto wa Afrika mnamo mwaka 1991 kutokana kufuatia mauaji ya watoto waliouliwa kikatili Soweto, Afrika ya Kusini, ambapo walikuwa wakidai mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kudai elimu bora kwao, lakini pia lugha rafiki ya kufundishia kutoka kwa serikali ya kibaguzi katika nchi ile ya Afrika Kusini. Lakini sasa wakati huu nikupeleke mtaani, tutazungumza na watu tofauti tofauti katika kata hii ya Kabanga tukizungumzia siku ya mtoto wa Afrika. Kwa upande wao kama jamii ya Kabanga, wao wanauelewa gani juu ya mtoto wa Afrika, lakini pia wana mchango gani kuhakikisha kwamba haki za watoto zinapatikana katika jamii inayowazunguka ya Kabanga na Tanzania kwa ujumla. Sasa jamii za Kiafrika pengine zimekuwa kwa upande mmoja ama upande mwingine hazizingatii sana haki za watoto, na tukifuatilia pia chimbuko la nchi za Afrika kukubaliana kwamba kuwe na siku ya mtoto wa Afrika, zilikuwa zimeshaangalia kwamba kuna matatizo ambayo yanawakumba watoto pengine katika mazingira ambayo unaishi wewe kama wewe, ushai kukutana pengine na mazingira ambayo watoto wananyimwa haki zao?
Kiufupi hii ipo katika jamii yetu. Kwa mfano, tumekuwa tukiona watoto wadogo wanaenda wanapigishwa kazi za ndani kwa ajili ya kulipwa mishahara. Pia tumeona tena familia zao zimekuwa zikiridhishwa na hali hiyo, kwamba watoto wao wanaenda wanatumikishwa huko kwenye familia nyingine, wanalipwa mishahara, lakini kitu ambacho kinakuwa bado naona kiko chini ya umri wao, kitu ambacho hakipendezi kiufupi, yani naona haipendezi kabisa.
Hapa tuna huduma mbalimbali ambazo zinapatikana saluni kwetu. Tuna huduma zifuatazo: tuna pedicure, tuna barber shop, tuna massage, tuna makeup, tuna washing sex salon pamoja na kusuka mitindo yote mnayoijua. Kwa mahitaji yote ya saluni, karibu Touch of Unisex Saloon.
Kuna tukio moja na mimi waga linaniumiza sana. Kuna kama mnakuta mtoto anafanya kazi nzito chini ya umri wake, si ndio? Kuna kama watoto hapa wanabeba parachichi mpaka zina kilo 80, 90.
Lakini miaka mingapi?
Miaka mpaka 15, 14. Kwa hiyo sasa anafanya lakini sio haki yake. Ni kitu kama ambacho kinachomuumiza. Mimi ndio nishagaonaga hiyo. Pia kuna ile hata wanakuta mtu anafanya kazi za ndani, ni mtoto mdogo hata kudeki hajui, kufua hajui. Lakini unakuta yani hivyo tu, yani mimi naona kama ni unyanyasaji fulani na watu hawana elimu kuhusu haki za watoto kwa kweli. Kwa sababu huwezi kuwa ni mtu unajua kweli mtoto kwamba huyu sasa hivi labda ana haki ya kusoma, ukaja kumpa kazi ya kujitwisha gunia la kilo 80 au 100. Au mtoto ni mdogo sasa hivi ni mtoto wa kike mdogo mdogo, awe shuleni au awe nyumbani anawasaidia wazazi hata kazi nyingine, unampeka kwamba kwa mtu kufanya kazi aende kumfulia, kudeki au kumpikia, unakuwa ni kama ni uonevu. Kwa hiyo mimi hilo ndo matukio ambayo waga ninayaona kwamba watoto hapa wanakuwa wanafanywa vitendo vya ukatili, lakini ndo kama hivyo sasa tunajua la kufanya linakuwa lipo.
Sisi kama jamii tumekuwa tukichukua hatua ambazo lakini kiufupi zimekuwa hazileti mafanikio. Unakuta umemkuta mtoto anafanyishwa kazi za ndani labda, lakini wewe unapoonekana kulizungumzia lile swala kama kulitilia mkazo kwamba haliruhusiwi, imekuwa ni ngumu kupata ushirikiano kwa watu wengine kwamba hili swala Lisiwe linafanyika.
Ni poor parental care, kwamba yani ni kwamba mzazi anakuwa yani ni kwamba hana sijui uwezo wa kumpa mtoto malezi mazuri au hana elimu fulani ya kuhusu mtoto jinsi ya kumlea vizuri. Kuna wazazi hicho kitu hawana, yani hafahamu kwamba mtoto sasa hivi ana umri fulani anatakiwa aende shule. Umri ambao inafaa mtoto aende shule, yeye ndo anampeleka shambani. Wakati mtoto ameshafika umri sasa hivi huyu anatakiwa aende la kwanza au chekechea. Wazazi ni kwamba wanakuwa hawajui, au mzazi anapata ugumu wa maisha, si ndio? Anaona sasa inakuwaje? Na mimi na mtoto wangu hapa mmoja ana miaka 10. Anatafuta hata mtu huko mjini au wapi, kwamba bana, nina mtoto wangu anaweza kudeki, anaweza kufanya hiki, naomba nisaidie aje huko umpe kazi ili na mimi huku awe ananiwezesha. Ni kwamba kuna kitu wazazi hawajaelewa. Mtoto wa umri wa miaka 9 sio mtoto ambaye anaweza kumsaidia mzazi kwamba kwa mambo ya kifedha au nini. Ni mtoto ambaye bado anategemea malezi ya wazazi. Kwa hiyo hapo shida ni kwamba sababu ya maisha au nini sio sababu. Sababu ni kwamba wazazi wenyewe hawana elimu juu ya haki za watoto. Hawajui mtoto kwamba akifikisha umri fulani ni muda wa kitu fulani. Hiyo ndio tatizo, wala shida sio maisha wala shida sio nini, kwamba ni elimu tu hawana.
Mimi nafikiri katika upande wa ushauri, kwanza nianze na jamii ambayo mimi mwenyewe ni muhusika katika jamii. Hili swala sio zuri na inatakiwa jamii tushikamane, tulipige vita hili swala kwamba yani haitakiwi kabisa watoto wetu kutumikishwa katika umri mdogo. Lakini pia katika upande, nahisi niende moja kwa moja kwa upande wa serikali. Serikali inatakiwa kutengeneza mazingira katika jamii, kuipa elimu jamii kwamba kuendelea kutoa elimu. Elimu huwa zinatolewa, lakini kiufupi naona bado haijatosha elimu ya upande wa serikali. Waendelee kutoa elimu kwamba watuelimishe ili swala sio zuri kisaikolojia haiko vizuri. Kwa mfano tumekuwa tukiona mtu anachukua mtoto wake anaenda anamuweka katika familia fulani, yeye mwenyewe yani mzazi wa mtoto anampeleka katika familia nyingine ambayo ina kiuwezo fulani, wanakubaliana kwamba sisi tutakuwa tunakuja kuchukua mshahara. Yani mtoto anapiga kazi lakini hela hachukui yeye, mzazi wake ndio anaenda kuchukua.
Yaani mzazi anamtumikisha mtoto ili apate chochote.
Sasa kinachouma zaidi, unaweza kukuta hata wafanyakazi ambao unaweza kukuta katika vitengo vya serikali wamo, lakini na wenyewe pia naona wamekuwa wakiwatumikisha watoto ambao unakuta umri wao sio mzuri kabisa, hauruhusu. Kwa hiyo serikali pia iangalie hili swala kuendelea kutoa elimu kwamba hii issue haitakiwi, na nahisi wangetunga sheria fulani ambayo itakuwa na msisitizo kuanzia chini huku, sio kwamba isubiriwe kwamba iripotiwe, labda kuanzia katika uongozi wa chini huu ambao uko katika jamii karibu karibu hapa.
Kwanza mimi naweza nikasema watu ambao bado wanawadidimiza watoto wadogo kuwafanyisha kazi ambazo sio sawa na umri wao, kwanza wanakosea sana. Lakini mimi naona lawama zote ni kwa serikali. Serikali inatakiwa itunge sera madhubuti kukomesha hayo mambo.
Mimi nadhani sera zipo.
Sera zipo, lakini serikali haizifanyii kazi kama inavyotakiwa. Yaani ni kwamba ikitungwa sera, si ndio? Lazima wawepo na watu wa kufuatilia ile sera. Labda kwa mfano tuseme hapa kwenye halmashauri yetu hii ya Ngara hapa, lazima kwanza kuwe kuna ofisi fulani kwamba hii ofisi ni kwa ajili ya watoto, si ndio?
Lakini ukienda polisi pia kuna dawati la jinsia.
Sawa, nakubali kwamba vipo, lakini ni kwamba unaona, nikwambie kitu kimoja brother. Kuna mtu au kuna familia fulani nakuta ni wao wana maisha yale ya kizamani. Baba hajawahi kusoma, mama hajui kusoma, na wala hata kituoni huko kwamba sijui kwenda kwenye dawati la watoto, yani hajui kwamba hata hivyo vitu vipo. Lazima serikali itafute watu wa kufika mpaka huku kwa hao watu ambao hawafahamu hivyo vitu, iwafundishe. Sijui kama unanielewa. Yaani iwafundishe kwamba ili sasa ndio wale sasa na wao wajue kwamba japokuwa mimi sikusoma, lakini kumbe elimu ina umuhimu huu na huu, si ndio?
Na inatakiwa na mwanangu asome hata kama mimi sikusoma, kwamba mtoto wangu akifanya kazi ngumu chini ya miaka atapata madhara haya haya na haya, si ndio? Kwa hiyo hatakiwi kufanya hicho kitu. Yaani shida ni serikali. Inatakiwa itafute watu wa kutoa elimu kufika mitaani, hata kama ni nyumba moja moja, hodi karibu, hapa ni hivi na hivi, sisi tunaongea hivi, yani kama nyinyi mlivyokuja kutuulizia, na serikali ifanye hivi hivi, kila mtu ajue. Kusema kwamba mtu yuko mbali huko hajui vyombo vya habari, labda alipo hamna redio, hamna TV, anafanyeje? Lazima serikali ifike kwa mtu mmoja mmoja.
Yani kama inawezekana serikali kama serikali lilikaria kidete hilo jambo, kwa sababu wakisema kwamba iendelee hivi hivi, basi watakuwa wanapotosha, sio kwamba wanaelimisha. Yani kama inawezekana basi wafanye hivyo, yani waendelee kuwaelimisha watu, na nyie sio kwamba eti mmekuja hapa, nendeni na vijijini kabisa kule mkaelimishe wale watu vijijini, labda wanaweza kuwa labda hawajui chochote, hawaelewi, si ndio? Kwa hiyo na nyie kama mkipita kule mnaweza mkaelimisha, labda unaweza ukamuelimisha kitu akakueleweni.